Nini sisi? Nakuuliza. Alafu nilishakwambia kwenye familia yetu sisi hautafanya kitu chochote. Sijui unanisikia? Kila mara nakwambia hili swala na kurudia tena na tena, we baba, fanya unachotaka kufanya. Ukitaka hata sasa hivi huu muda, nenda kafanye. Mtizame kwanza.
Mtaniona mimi ni nani?
Na tunataka tukuone.
Huyu binti hanijui. Ngoja nikamuonyeshe. Kumbe mtoto mdogo huyu, nishamumaliza.
Niambie Dorcas, habari za masiku?
Ni nzuri za siku.
Ni nzuri, ulikuwa uonekani?
Ni majukumu ndio yanafanya tusionekane.
Niambie, unajua baba yako ina siku nikiwa simuoni, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakuja kunitembelea, lakini siku hizi simuoni, yuko wapi?
Baba yeye yupo, ila ametoka kidogo, ameenda kikazi.
Kumbe ameenda kazini?
Ndiyo.
Kurudi mpaka lini? Mpaka mwezi wa ngapi? Maana ni rafiki yangu na nimemmisi sana.
Hatachelewa.
Kasongo eh, Kasongo eh. Kasongo eh, Kasongo eh.
We mdogo wangu, Kijicho namjua?
Dada, hata hamna. Simfahamu.
Humfahamu?
Ndiyo dada.
Kuna siku moja kuna kijana mmoja alikuja hapa nyumbani. Akasema sijui mliongea naye kwenye simu ukamwelekeza nyumbani kwangu hapa. Sijui alikuwa na maongezi na wewe.
Dada, ni kweli kuna kijana niliongea naye kwenye simu, lakini kijana huyo simfahamu kivile. Kwa upande wangu mimi, labda unaweza kupelekea kwamba ni mtu wangu, lakini yule alikuwa ni mfanyabiashara tu. Kuna kitu nilikuwa nataka kuchukua kwake.
Mdogo wangu, wala hata usinifiche jambo lolote lile. Eti ni mfanyabiashara. Kwa biashara gani aliyokuwa nayo? Unakumbuka siku za nyuma hapa nilikuwa namtafuta kaka yangu ambaye ni kaka yetu sote. Nilienda kwenye mji mmoja kule chini, nikamkuta ni mfungua geti. Sasa mdogo wangu, kweli unatembea na mfungua geti alafu unafanya mambo kisiri, mimi sijui jamani.
Hapana dada, naomba unisamehe. Nisamehe dada, sitarudia kudanganya tena, lakini sijaanza naye mahusiano.
Iweje yeye anajitambulisha yeye kama mpenzi wako? Kuna nini kinaendelea hapa katikati ambacho mimi sikifahamu? Niambie tu ukweli mdogo wangu, wala usinifiche chochote.
Kilichonileta usiku huu
Sijui.
nimeona tu nije, yani unisamehe kwa yale yaliyotokea majuzi. Navyoona nikiendelea hivi, sidhani kweli, kwa vile unaona na bibi, yani nimekosea sana, yani nimekosea sana kweli.
Hivi unajua ulichokifanya hiyo siku wewe? Unakikumbuka kila kitu?
Sijui kweli, sikumbuki.
Yaani ulichokifanya siku hiyo. Hivi unajua ulisababisha bibi mpaka kazimia?
Yani.
Mpoteza bibi yetu jamani, tulishabakiza mtu huyu Naona ulijua hilo.
mmoja.
Sasa nini ulichokifanya kakaangu? Ni kipi kimekukuta?
Yaani mimi nimeshaona haya mambo ninavyoyafanya haya. Napoelekea ni pabaya kweli. Mimi ninavyoona dada yangu, takuja niache pombe kweli. Kuna kipindi nilipita kwa mzee Rigeso akanishauri niache pombe. Ya ninavyoona niache kweli.
Sio unavyoona. Yaani acha kabisa. Tena masuala ya pombe yaache kakaangu, wewe bado ni kijana mdogo sana.
Nitaona.
Sio utaona. Hivi unajua umenifanya nimesumbuka sana kukutafuta. Nimehangaika sana mimi kakaangu. Nihurumie basi dadako, hata kidogo tu. Nateseka kwa ajili yako wewe, nateseka kwa ajili ya familia yetu. Wewe unanifanyia hivyo.
Ngoja nione kweli.
Sasa unaposema uone inamaanisha kama vile nakuforce. Mimi nakushauri kama dada yako. Ukitaka tukosane, endelea kunywa pombe.
Taacha tu, nitaacha. Taacha dadi, taacha.
Na useme na iwe kweli. Kwa hilo nitakusamehe.
Ngoja nione. Niache. Nifanye mambo mengine kwa vile haya.
Kama ni mwanamke yupo, nimeshamuona sehemu, tukukutanisha naye.
Umeshamuona?
Yule wetu wako kabisa hilo wazo.
Sawa.
Kuna binti nimemuona sehemu, nimemuelewa sana. Hata nikimleta kwako.
Sawa.
Jamani, naamini utampenda.
Ngoja nione kweli, yani tafurahi kweli tena kweli tafurahi. Unajua nimezunguka kweli, yani kupata mwanamke aliyonifahamu.
Sijali, si unajua mimi dada yako navyokupenda jamani.
Kweli najua kweli unanipenda.
Inabidi nawe sasa uwe smart. Okay, asante kwa kuja kunitembelea.
Haina noma.
Kwa mwenyewe umemkuta tayari kashalala.
Asante. Habari dada.
Salama dada, kwema?
Kwema za hapa.
Karibu dada, karibu. Karibu kae.
Asante.
Karibu, mbona unaogopa?
Mimi sikai.
Naambia dada, karibu.
Asante. Samahani.
Bila sabani dadangu.
Kuna mbaba fulani anaishi mtaa huu, anaitwa George. Kuna kijana mmoja anafanyapo kazi, nilikuwa namuulizia huyo George kama unapafahamu kwake, naomba unielekeze dada yangu.
Anaitwa George. George ni hapo kweli kwenye geti dada. Anaishi pale getini.
Haya, asante dada.
Haya dada, karibu eti.
Asante.
Haya dada, karibu.
Asante.
Mapenzi haya mapenzi.
Hivi hapo.
Okay, sawa.
Baby, unavionaje? Viko vizuri eti?
Kama umevipenda bebe wangu haina noma. Maana vinang'aa kweli vizuri sana. Viko unyama ise, yani ni vizuri sana.
Ama kweli vinanukia vizuri.
Vinanukia? Hebu nikuangalizie kwamba ni vizuri kweli. Ah, tuzuri aise. Tuna maua.
Ngoja kwanza nikujaribishie make. Hivi vitu adimu kabisa.
Shika na kingine bebe.
Mungu Baba.
Wow, umependeza.
Wow.
Hapo ndio unyama sasa.
Nimekuwa mjini.
Hata mkono kwa bebe wangu.
Yaani kabisa.
Yaani hivyo. Ndio maisha kwa sasa hivi. Inanukia eh?
Vina shilingi ngapi?
12.
Kipenzi.
Niambie kipenzi.
Lipa sasa tuondoke.
Eti eh? Umevipenda?
Nimevipenda mimi.
Bei vyenyewe kabisa.
Bei ya penyewe 12 kaka.
Ah, basi poa. Nipe. Sasa dada yangu, hii hapa hela yako.
Asante.
Eti eh? Ina noma.
Nashukuru.
Hivi hapa. Sema kaenda.
Yaani hapa yaani viko vizuri. Tuangalizie kachombo tuweke.
Hai, sasa pazuri.
Sasa tunaenda.
Haya dada, karibu.
Asante.
Yule kaka yako ni hatari sana eti.
Mawazo tu, unajua mtu akishaingia kwenye mahusiano na akishaonja asali kuiacha huwa ni ngumu sana. So yamemvuruga tu.
Amemvuruga eti? Sababu nini yani? Au kisa nini? Mpaka kufika kote huko.
Kisa ni mapenzi, yaani nachomuona kakaangu, mapenzi yamemvuruga sana.
Maisha raha. Ila sisi tutaishi kwenye nyumba kubwa kama hii. Nielekeze ni hapa.
Ah, hao ni watoto. Wananisumbua tu. Ah, kumbe ni mpenzi wangu. Karibu.
Nilikuwa nyumbani.
Eti eh? Karibu tupo sasa hapa.
Asante.
Basi nifunge geti hapa kwanza. Sasa mpenzi wangu, karibu kiti tu.
Asante. Sasa unaishi kwenye nyumba nzuri. Ni nyumba yako hii eh?
Huwa hii ni nyumba ya bosi.
Ila ana nyumba nzuri. Nimeipenda.
Umeipenda eh?
Nimeipenda kweli. Kwa nini asikuuzie wewe tukaishi hapa wote jamani?
Huwa hawezi kuniuza mpenzi wangu, maana mimi ni mfanyakazi tu wa hapa.
Basi sawa.
Sasa mbe, nimekukumbuka mzee. Lakini nimefurahi sana kwa kuja kunitembelea mzee.
Sasa mimi nimejia tu kale kaisho ulikoniambia.
Ah, kumbe ndio umeijia bebe yangu kale kaisha. Basi sio mbaya, nitakupatia. Sijai mpenzi wangu. Sasa nikufuatie eti?
Yaani kwa ajili yangu anakimbia kiasi hicho. Kama ni kazi anaifanya kweli. Kumbe ananipenda kweli. Na kwa hali hii nitamchuna pesa mpaka atasema.
Umechelewa?
Acha hamna.
Utachelewa. Basi nikugei hela yako eti?
Ndio.
Maana naona hata nywele zimenani, siku nyingi hausuki, chafu cheki. Si ndio nini?
Si ndio nimejela nikasuke.
Ah, basi sijali mpenzi wangu. Kuhusu hela tu. Sijali. Ngapi hii baby?
10,000.
Baadaye nyingine? Ngapi hiyo baby?
10,000 tena.
Na nimefika shilingi ngapi?
20,000.
Ndio hapa nyingine. Shilingi ngapi hiyo baby?
30,000.
Ndio hapa nyingine baby, hapa nyingine ndio baby. Jumla shilingi ngapi baby?
40,000.
Hiyo inakutosha mama?
Ah, bado bwana, ongeza zingine.
Hapana baby, naona tu hiyo inakutosha.
Kwa hiyo umeishiwa kabisa pesa baby.
Mpango ni nyingi baby wangu, usijali. Siku nyingine nitakugea.
Basi poa, lakini hii ni ndogo haitoshi.
Inakutosha baby.
Sasa inaenda kusukwa tu, sijala, sijavaa.
Basi ya siku nyingine baby, usijali.
Kesho naijia.
Kesho usinune lakini.
Kesho naijia.
Usinune baby.
Sawa.
Maana najua mimi unanipenda, wewe mwenyewe unanipenda, siku nyingine nakupenda. Kwa hiyo itakiwi sio unanuna kila siku.
Haya sawa, sinuni tena eh.
Eti eh.
Kwa hiyo baby, mimi naenda society.
Tuko ondoke. Ningekusindikiza lakini haiwezekani kwa sasa, maana niko kazini.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Basi poa.
Haya.
Hebu subiri kwanza, subiri, subiri kidogo. Wewe